Karibu tukupashe mpenzi mtazamaji. Rais Uhuru Kenyatta leo alizuru naibu wake William Ruto katika afisi zake Harambee Annex hapa jijini Nairobi. Rais Kenyatta alikutana na naibu wa Rais William Ruto kwa mazungumzo, hii ikionekana kuwa mpango wa kuweka imani katika chama cha Jubilee na kuondoa joto la kisiasa kuhusiana na mpango wa kumwondoa naibu wa rais afisini. Haya yanajiri huku wabunge wakiwa na hisia mseto kuhusiana na njama ya seneta wa Siaya James Orengo ya kumng'atua Ruto kwa kukashifu juhudi dhidi ya ufisadi nchini.
Hali ya msisimuko ilitanda katika afisi za Harambee za naibu Rais William Ruto wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alizuru makao hayo kwa chakula cha mchana. Ziara hii ya kighafla ikidaiwa kuwa mkutano baina ya rais na naibu rais ili kutatua migogoro inayoshuhudiwa katika chama cha Jubilee na suala la kumng'atua naibu Rais William Ruto. Seneta wa Siaya James Orengo hapo Jumapili alidai kuwa atawasilisha pendekezo la kumng'atua naibu Rais William Ruto kwa kuingilia vita dhidi ya ufisadi nchini. Pendekezo hili la seneta huyo wa Siaya likipingwa vikali na baadhi ya wandani wakuu wa naibu Rais William Ruto wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambao wanadai kuwa njama hii imeshinikizwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Ile jamaa iko wakati wanaanza kusema wanataka kutoa DP ama to bring an impeachment motion, we know Raila has always wanted to gain power. And because he knows he cannot gain power through the power of the ballot, he has always looked for backdoors, through the windows, through the cracks.
We are experiencing through what many families experience in this country. That a husband whom we call a father meets a mpango wa kando on the road. He brings the mpango wa kando in our house, and then the mpango wa kando begin to say that these children are emaciated, we should throw them out.
Mbunge wa Belgut Nelson Koech hata hivyo amemwomba seneta wa Siaya James Orengo kuwasilisha mswada huo wa kumng'atua naibu Rais William Ruto, akidai kuwa utafeli katika bunge la kitaifa dafrao.
Sisi tunamwambia alete hiyo mswada yake katika bunge hii tumcharaze na waende nyumbani mara moja. Lakini sisi nataka kuambia wajitayarishe kwa mwaka ya 2022. Wametumia mbinu zote ya kuona kwamba naibu wa rais asifikie kusimama mwaka wa 2022.
Ruto si yule Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye ulibingirisha bingirisha hivi kama mwanamke ambaye unadharau, na tunataka kukueleza ya kwamba Wetangula ulimwendea finyo na chini chini, lakini Ruto utajua ako na wenyewe katika taifa la Kenya.
Ingawa tishio la seneta wa Siaya James Orengo ni dhahiri, huenda akawa ni kibarua kikubwa kabla ya kufaulu kwake katika azma yake ya kumwondoa naibu rais afisini. Kwa mujibu wa sheria, itamhitaji Orengo kushurutisha thuluthi mbili ya wabunge katika bunge la kitaifa kuunga mkono mswada huo wa kumng'atua Ruto afisini. Zaidi, atapaswa kuishawishi kamati maalum ya seneti kuwa madai yake ya kumwondoa naibu rais William Ruto ni ya kweli. Baada ya kusikiza mswada wa seneta wa Siaya James Orengo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi atamuita naibu rais William Ruto kujitetea mbele ya bunge la kitaifa kuhusiana na madai dhidi yake. Bunge la Seneti likiwa na wajibu wa mwisho wa kung'atuliwa kwa naibu rais William Ruto, kwani ni sharti thuluthi mbili ya maseneta iunge mkono mswada huo wa seneta wa Siaya James Orengo. Pendekezo la seneta wa Siaya James Orengo kumng'atua naibu rais William Ruto ofisini limezua hisia mseto, huku baadhi wakionekana kuunga mkono pendekezo hilo, huku wengine wakionekana kupinga vikali pendekezo hilo. Kitendawili kikisalia ikiwa seneta huyo wa Siaya ataweza kupata idadi toshelezi la kuweza kupiga jeki mswada huo. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.